Bana, hivyo ndivyo ambavyo dakika 90 zimetamatika kweli kweli kwa majozi, jasho, damu, vyote kwa pamoja. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekubali bwana kupoteza mchezo wa pili mfululizo hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kunane Msimbazi, mbona bundi anazengea zengea? Da, mambo mazito kweli kweli. Steven Mapunda, uko njema?
Niko njema, ila kwa hiki ambacho kimetokea leo pale nchini Mali, Stade Malien kwa kweli wameleta msiba mzito sana katika ardhi ya Tanzania.
Eh, na kinasikitisha.
Na kwa kweli sisi kama Watanzania kwa hiki ambacho Simba wameweza kukionyesha kinakwenda kutukatisha tamaa, kwa sababu nakumbuka msimu ambao Simba unazungumzwa sana, walianza vibaya kwa kuweza kufungwa na Raja Casablanca, Benjamin Mkapa, lakini baadaye walikwenda kule nchini Uganda wakaweza kupata matokeo na wakapata matokeo hapa hapa Tanzania, na mategemeo makubwa yalikuwepo kwamba katika msimu huu huenda ikawa Stade Malien ikawa ndio sehemu ya wao kuweza kupata matokeo home and away, lakini leo imekuwa tofauti na Simba wameweza kupoteza, bwana Sisco.
Yeah. Okay. Yeah. Yes. Yeah. Kabisa. Bana, tatizo kubwa linaonekana beki ya Simba imekuwa kama mchekea hivi, watu wanapinduliwa, watu wanavyotaka, wanawekwa magoli ya ovyo ovyo. Kipindi cha kwanza tunatazama ziliingia chuma 2-0, hali ambayo ilifanya kila mtu aone shughuli ya Simba imekwisha, yani mafi shughuli hii. Kitaalam nini hasa ambacho tunakiona ni beki tu ya Simba ama timu nzima haiko sawa?
Kimsingi ni ujumla wa timu nzima, namna ya kuweza kufanya overchecking wakati unakuwa una mpira, lakini wakati unakosa mpira nini ambacho unakifanya.
Okay.
Na ndio maana hata alipokuja Dimitar Pantev alivyokuwa anaanza alikuwa achezi na mshambuliaji, kwa maana ya kwamba yeye kwanza kipaumbele chake cha kwanza, na hiki ni kwa mwalimu yoyote wa mpira, kipaumbele cha kwanza kabla hujapata matokeo, basi hakikisha wewe hui sababu ya mwenzio kuweza kupata matokeo, kwa maana ya kwamba usiweze kuruhusu kufungwa.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwanza uwe na defensive yenye nguvu ambayo iko strong. Hiyo ndio inaweza kukusaidia wewe pale ambapo unaweza ukazuia, basi anaweza katokea makosa kwa mpinzani kuweza kupata goli.
Yeah. Goli.
Lakini ukiangalia alipokuwa ameanza kwa Simba, kuna kelele nyingi ambazo zilikuwa zinapigwa, kwa nini anacheza bila mshambuliaji, kwa nini anacheza na force number 9 na wakati washambuliaji asilia wako nje.
Very sure.
Watu walikuwa wamezidi kumpa pressure kubwa zaidi, na kitu ambacho ni kosa kubwa ambao wamelifanya klabu ya Simba kwenye benchi la ufundi, kukubali kuingia katika pressure ya wadau wa soka, wachambuzi, mashabiki na watu ambao wanajiita wenye mapenzi mema na Simba, lakini wasiokuwa na weledi wa kimpira, kwa sababu mara zote unapokuwa unahitaji kupata matokeo, kwanza hakikisha wewe huwezi kuruhusu goli.
Yeah. Okay. Okay.
Ni sawasawa umeweza kupata nafasi, umecheza na mpinzani, aidha ni mwepesi au ni mgumu, unamfunga goli, lakini dakika 10 linarudi, unafunga tena linarudi, unafunga tena linarudi. Kwa hiyo unajikuta kwamba discipline hiyo inakuwa haiwezi wewe kukupa garantia ya kuweza kupata matokeo katika nyakati ngumu zaidi. Kwa hiyo kikubwa ambacho Simba waliweza kukifanya kwa leo ni kuondoka katika ule mpango kazi ambao walikuwa wameshaanza nao na Dimitar Pantev.
Okay. Duh. Bwana, kama unajiunga nasi bwana, ni majonzi kweli kweli, si huko ulipo tu, hadi hapa studio tunasikitika baada ya timu kutokea kwenye ardhi ya nyumbani ambayo sisi sote wa Tanzania wenye ndui tunaisapoti kinaga ubaga, sako kwa bako, uno uno, kuhakikisha kwamba inatupeperushia vyema bendera ya taifa hili, lakini kilichotokea leo wamefanya tumeloa kweli kweli wa Tanzania. Sura zetu tutaziweka wapi sisi? Na Simba tulipa nafasi kubwa mno ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kunani mnyama? Kwa nini unakubali sharubu zako zinachezewa na watoto wadogo wa Mali? Na mengi yanazungumzwa Mapunda. Miongoni mwao ni kwamba huenda Simba angefungwa magoli mengi kama vijana hawa kutokea pale Mali wangekuwa makini mno. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu Diego Mashuhuri, aliniambia kwamba kipindi cha kwanza, unanipata uzuri Simba alistahili kufungwa hata goli 5, lakini hawa watoto hawakutaka kufunga hizo goli 5.
Ndio. Ndio. Of course.
Wewe unahisi ni kweli na ni kwa nini yeye Diego aliziona hata goli 5 kipindi cha kwanza?
Nakubaliana na maneno yake, lakini nitakataa kusema kwamba hawakutaka. Mimi nafikiri hapo Quality pamoja na experience ya wachezaji imeweza kuamua kwa ushindi ambao waliweza kupata kwa kipindi cha kwanza, lakini pia na ushindi wa jumla, kwa sababu kama wangekuwa na experience ya kutosha, kulikuwa na magepu mengi sana nyuma ya migongo ya mabeki wa Simba Sports Club.
Yes. Yeah. Okay. Okay.
Kama wangeweza kutumia vyema ile mipira basi ingeweza kuwasaidia sana, kwa sababu kwa kipindi cha kwanza pekee waliweza kukosa nafasi zaidi ya nafasi 5.
Yes.
Tunaona kipindi cha pili pia Simba walifunguka na kuanza kutafuta namna ya kuweza kulevel scoreboard na kukawa kuna magepu mengi sana nyuma.
Ndiyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba walikuwa na uwezo wao kuweza kuandika magoli mengi sana, na inawezekana hiyo lingekuwa ni anguko kubwa sana kwa Simba Sports Club.
Ndiyo.
Lakini nafikiri faida ambayo walikuwa wameipata ni kwamba wamekutana na opponent ambaye alikuwa anaweza kutumia madhaifu yao, lakini walikuwa hawapo accurate katika nafasi ambazo wanazipata.
Okay.
Hilo ndo limekuwa kubwa na imekuwa ni kosa kubwa sana ambalo Stade Malien siku ya leo waliweza kufanya. Na ukiangalia hata Simba wenyewe walivyokuwa wameingia katika mchezo huu, ukiangalia dakika 5 za mwanzo walikuwa wanafanya pressing za hali ya juu kuhakikisha kwamba wanaweza wakapata goli la mapema zaidi.
Yeah. Ndiyo.
Walikuwa wameisoma timu ya Stade Malien kwamba kwa uzoefu waliokuwa nao, kama tukiweza kupata goli la mapema basi ni rahisi kuweza kuwavuruga, kwa sababu kwanza wako nyumbani, alafu pia wao kwa namna yoyote ile watahitaji waweza kupata matokeo kwa sababu wana confidence ya kupata suluhu mechi ya kwanza wakiwa away.
Yeah. Yeah, kwa sababu ni vijana hawa. Yes. Yeah.
Kwa hiyo tukiweza kuwavuruga kuweza kupata goli la mapema dakika 5 za mwanzo hadi 15 za mwanzo, tunaweza tukawa frustrate.
Kabisa, kabisa. Ndio.
Lakini kilichokuja kutokea ni kwamba pia upande wa Simba na wenyewe pia kuna matatizo katika finishing. Tunamuona Mutale anafanya dribbling za maana, anaingia hadi kwenye sita, end product inakuwa sio nzuri.
Okay.
Tunamuona Jincha Awa anapata nafasi nzuri kabisa baada ya Elie Mpanzu kuweza kukevu vizuri na kwenda kugonga besela, inarudi itakiwa yetu aweze kuplace vizuri, anaukunja mguu kupitiliza, mpira unaenda nje, wanakosa hiyo nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo pia hii inakwenda kwa Stade Malien, inarudi pia kwa Simba kwamba katika ile ile accuracy kuweza kuzitumia kwa uvizuri zaidi zile nafasi, ilikuwa pia kwa upande wa Simba na yenyewe pia ongeza kuzitumia kwa uzuri, ingewezekana pia hata wao kipindi cha kwanza kuweza kupata magoli zaidi ya mawili. Unahesabu goli ambalo alikuwa ameikosa Jincha Zawa baada ya kugonga besela, unahesabu goli ambalo amelikosa Joshua Mutale baada ya kupaisha, unahesabu pia nafasi Elie Mpanzu Kibisawala.
Yeah. Yes. Kuna nafasi pia ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Kwa hiyo unaona kwamba hata wenyewe Simba pia kama wangekuwa wako more accurate katika kutumia zile nafasi, basi na wenyewe pia wangeweza kutengeneza bao. Lakini pia unaona katika eneo lingine la energy kwamba wakati mpira upo kwa mpinzani, the way mnavyoweza kujiorganize kuweza kukamata ule mpira na kuweza kufanya transition.
Yeah.
Unaona Simba wakipokonywa mpira, unaona kabisa kuna gap. Jincha Zawa anakuwa hana msaada, ukienda kwa mwalimu anakuwa hana msaada, ukirudi kwa Elie Mpanzu anakuwa hana msaada.
Ndiyo.
Kwa hiyo unajikuta wachezaji abiria watatu wako mbele hawana msaada.
Kabisa. Hawana msaada.
Kwa hiyo unajikuta kwamba wakati mwingi kwa unapokuwa unashambuliwa inakuwa ni hatari zaidi kwa upande wako. Lakini pia katika mipira ya cross imekuwa ni shida zaidi kwa upande wa Simba Sports Club.
Okay.
Ukiangalia magoli yote mawili ambayo ameyafunga ni magoli ambayo yana chembe chembe ya kutokea pembezoni mwa goli kuweza kuingia katikati na kuweza kuzalisha bao.
Yeah. Bao.
Lakini pia wakati mwingine Yakubu, ina maana kwamba kuna maeneo ambayo asingekuwa imara zaidi, basi ingewezekana kuleta madhara makubwa sana kwa upande wao na hatimaye kuweza kupoteza kwa aibu. Lakini yote katika yote ni kwamba Simba wamepoteza mchezo wa pili, wanaaga kwenda katika mwaka unaofuata wakiwa hawana alama hata moja katika kinyang'anyiro cha kugombania kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo hii imekuwa ni pigo kubwa sana, na isitoshe wametoka kwenye mkutano wa wanachama hawakumaliza vizuri, na leo pia wapo katika kampeni za kutaka kwenda robo finali, mchezo wao pia hawajaenda vizuri.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hii imekuwa ni disaster kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia imekuwa disaster pia hata kwa wachezaji mmoja mmoja, kwa maana kwamba watu wataanza kuwazungumzia vibaya, huenda wakatoka mchezoni zaidi katika mchezo wa tatu ambao wanakwenda kucheza na mpinzani ambaye anahesabiwa kuwa ni mpinzani mgumu zaidi, na ndio mpinzani ambaye yupo katika poti namba 1 katika kundi lake. Kwa hiyo ina maana kwamba ana wakati mgumu sana huko anapokuwa anaelekea.
Bana we, hivyo ndivyo ambavyo Simba amekubali kipigo cha mama mkanye mwanao, sihitaji mazoea. Ni aibu kweli kweli kwa Simba, aibu kwa taifa na aibu pia kwenye mashindano haya, kwa maana sasa Simba anakwenda kumaliza mwaka bila pointi yoyote ile. Mimi bwana nataka nikuache na swali langu dogo. Je, ni kweli meneja Pantev bado yuko na changamoto ama si meneja Pantev? Shida ni nini? Unaweza kudrop comment yako hapo ukatuambia kinaga ubaga Nini hasa ambacho umekiona na nini hasa ambacho kimesababisha Simba kutoka kichwa chini kwenye dakika 90 na kurejea kwenye ardhi ya nyumbani wakiwa na huzuni kweli kweli. Lakini wacha nikupatie pia taarifa nzuri bwana, kwa wewe ambaye unataka kutengeneza fedha zako, basi hakikisha bwana unaona Helabet. Helabet ni kampuni bora ambayo inakupa nafasi ya kubashiri, lakini kama itoshi pia wanakupatia bonus unapoamua kujiunga kuwa mwanafamilia. Ili upate bonus hiyo au upate pesa hizo shilingi 300,000 kama bonus kutoka Helabet, wakati unajisajili ama kujiunga kwenye promo code yako bwana, utaandika neno Salamba kwa herufi kubwa. Hapo ndipo ambapo utakuwa umepata tiketi ya moya kwa moya kubeba kitita cha shilingi 300,000. Jina langu naitwa Cisco Mapunda Steven, amezungumza mengi na mazuri. Anko Vuma nyuma ya kamera amehakikisha sauti na kila kitu kinakuwa mujarabu kweli kweli. Wailalika maasalam.